Marko sura ya 12.
Kisha Yesu akaanza kusema maneno haya kwa wale wakubwa kwa njia ya mifano.
Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha na upango, akatengeneza nafasi ya kukamulia matunda ya mizabibu na kujenga munara kwa ajili ya walinzi wa shamba. Kisha akalipangisha kwa walimaji, akaenda safari katika nchi ingine. Siku za mavuno zilipotimia, akamutuma mtumishi wake mmoja kwa wale walimaji kusudi wamupatie sehemu yake ya mavuno. Lakini wale walimaji wakamukamata yule mtumishi, wakamupiga na kumurudisha mikono mitupu. Mwenye shamba akatuma tena kwao mtumishi mwingine. Yule naye wakamuumiza kwenye kichwa na kumutukana. Mwenye shamba akatuma tena kwao mtumishi mwingine, nao wakamuua. Na kisha akatuma wengine wengi, nao wale walimaji wakawapiga wamoja na kuwaua wengine. Mwenye shamba alibaki tu na mtu mmoja, naye alikuwa mwana wake mpendwa. Mwisho akamtuma kwao akisema, ninajua kwamba watamuheshimu mwana wangu. Lakini wale walimaji walipomuona akikuja, wakasemezana, msimame, huyu ndiye atakayerithi shamba hili. Basi tumuue na shamba hili litakuwa urithi wetu. Basi wakamkamata yule mwana, wakamuua na kutupa maiti yake nje ya shamba.
Kisha Yesu akauliza,
basi yule mwenye shamba la mizabibu atafanya nini? Yeye atakuja na kuwaua wale walimaji, na kisha atawapatia walimaji wengine shamba lile. Hamujasoma bado maandiko matakatifu yanayosema, jiwe lililokataliwa na wajengaji limekuwa sasa jiwe kubwa la msingi. Ni Bwana aliyefanya jambo hili, nalo ni ajabu sana kwetu.
Basi hao wakubwa wakatafuta kumkamata Yesu, kwa sababu walitambua kwamba alisema mfano huo juu yao. Lakini kwa sababu waliogopa kundi la watu, wakamwacha ajiendee. Wafarisayo wamoja na watu wamoja waliojiunga na Herode walitumwa kwa Yesu kusudi wamunase katika masemi. Walipomfikia wakamuuliza,
Mwalimu, tunajua kwamba wewe ni mtu wa kweli, vilevile haushughuliki na mafikiri ya mtu, lakini unafundisha kwa ukweli njia Mungu anayoamuru kufuata. Utuambie basi, sheria inaturuhusu kulipa kodi kwa mfalme wa Roma au hapana? Ni sherti tulipe au hapana?
Lakini kwa kuwa Yesu alitambua kwamba wao ni wanafiki, akawaambia,
sababu gani mnanipima? Muniletee kikoroti kimoja cha fedha hapa kusudi nikione.
Wakakileta kwake. Yesu akawauliza,
sura hii na jina hili linaloandikwa hapa ni vya nani?
Wakamujibu,
ni vya mfalme wa Roma.
Halafu Yesu akawaambia,
mumuupe mfalme wa Roma vinavyokuwa vyake na Mungu vinavyokuwa vyake.
Nao wakashangaa sana juu ya jibu lake. Wasadukayo wamoja, ndio wale watu wanaosema kwamba wafu hawatafufuka, wakamfikia Yesu na kumuuliza,
Mwalimu, Musa alituamuru mutu akiwa na ndugu yake, naye akikufa na kuacha mke wake bila mtoto, yule ndugu yake anapaswa kumuoa yule mjane na kumzalia ndugu yake marehemu watoto. Basi kulikuwa wandugu saba. Wa kwanza alioa mwanamke, lakini mtu yule akakufa bila kuacha mtoto. Ndugu wa pili akamuoa yule mwanamke, naye akakufa vile vile bila kuacha mtoto. Na ikakuwa vile kwa ndugu watatu na hata kwa wote saba. Wote walimuoa yule mwanamke, kila mmoja kisha kufa kwa mwenzake. Lakini wakakufa bila kuacha watoto. Na kwa mwisho yule mwanamke akakufa vile vile. Sasa siku wafu watakapofufuka, mke yule atakuwa wa nani? Kwa maana wote saba walikuwa wamemuoa.
Yesu akawajibu,
Mumedanganyika kwa sababu ya kutojua maandiko matakatifu wala uwezo wa Mungu. Kwa maana wafu watakapofufuka wataishi kama vile wa malaika wanavyoishi katika mbingu. Hawataoa wala kuolewa. Na juu ya kufufuka kwa wafu, hamujasoma katika kitabu cha sheria ya Musa yale maandiko yanayosema juu ya kichaka kilichowaka moto? Mungu alimwambia Musa, mimi ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Na Yesu akaendelea kuwaambia,
Mungu si Mungu wa waliokufa, lakini ni Mungu wa wanaokuwa wazima. Hivi ninyi munadanganyika kabisa.
Mwalimu mmoja wa sheria alikuwa pale Yesu alipobishana na Wasadukayo. Yeye alitambua kwamba Yesu aliwajibu vizuri. Basi akamjongelea na kumuuliza,
Ni amri gani inayokuwa ya kwanza katikati ya amri zote?
Yesu akamujibu,
Amri ya kwanza katikati ya zote ni hii: sikia wewe taifa la Waisraeli, Bwana Mungu wetu ndiye Bwana peke yake. Umupende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu yako yote. Na amri ya pili ni hii: umupende mwenzako kama vile unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri zingine kubwa kupita hizi.
Yule mwalimu wa sheria akamwambia Yesu,
Ni vizuri, mwalimu. Umesema kweli kwamba Mungu ni mumoja pekee yake, wala hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Na mtu anapaswa kumupenda Mungu kwa moyo wake wote, kwa akili yake yote na kwa nguvu yake yote. Naye anapaswa kumupenda mwenzake kama vile anavyojipenda mwenyewe. Mambo hayo ni bora zaidi kuliko kumutolea Mungu nyama za kuteketezwa kwa moto na sadaka zingine zote.
Yesu alipoona kwamba amejibu kwa akili, akamwambia,
Si mbali kwako kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kisha maneno hayo, hakuna mtu aliyesubutu tena kumuuliza Yesu neno. Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu, akauliza,
Namna gani walimu wa sheria wanaweza kusema kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Daudi yeye mwenyewe akiongozwa na Roho Mtakatifu alisema, Bwana wetu Mungu alimwambia Bwana wangu, ikaa na mamlaka kwa kuume kwangu mpaka nitakapoweka uadui zako chini ya miguu yako. Daudi mwenyewe anamwita Kristo Bwana. Namna gani basi Kristo anaweza kuwa mwana wake?
Kundi kubwa la watu walimsikiliza Yesu kwa furaha. Katika mafundisho yake aliwaambia,
Mujiepushe na walimu wa sheria wanaopenda kujitembeza wakivaa kanzu ndefu na kusalimiwa kwa heshima kwenye nafasi ya makutano. Wanapenda vile vile kuikaa katika viti vya mbele ndani ya nyumba za kuabudia na kwenye nafasi za heshima katika karamu. Wananyang'anya mali ya wajane na kuomba maombi marefu kusudi waonekane mbele ya watu. Kwa sababu hii watahukumiwa vikali sana.
Yesu akaikaa akielekea kwenye sanduku ya kutilia sadaka za hekalu. Akaangalia jinsi watu walivyotia fedha ndani ya sanduku ile. Watajiri wengi walitia fedha nyingi ndani yake. Na kukakuja mjane mmoja masikini, akatoa vikoroti viwili vidogo sana vinavyolingana na sengi 2. Basi Yesu akawaita wanafunzi wake na kuwaambia,
Kweli ninawaambia kwamba mjane huyo masikini ametoa mingi zaidi kuliko wote wanaotia fedha ndani ya sanduku ya sadaka. Kwa maana wengine wote walitoa sehemu ya mali wasiokuwa nayo lazima, lakini yeye ametoa kwa umasikini wake mali yote aliyokuwa nayo kwa kuishi.